Kwa majina naitwa Ali Mbaga, ni coach wa Magnet ya Under 16.
Alibaba.
Tulienda kwa ajili ya Mad Cup Tournament ambayo inafanyika Spain, inakutanisha academy kutoka nchi mbalimbali. Yeah. Ya kwanza haikuwa rahisi kwa watoto kwa sababu wengi ni exposure yao ya kwanza, ndo wanaenda kucheza international tournament kwa mara ya kwanza, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda watoto walikuwa wanazoea na walikuwa wanajaribu kufanya kile tunachoelekeza. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo mashindano yalikuwa yanajumuisha timu zinazotoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni exposure nzuri, watoto wamepata changamoto nzuri, wamejifunza, na sisi watu wa technical staff tuna mengi ambayo tumejifunza, na kwa bahati nzuri tulikuwa na technical director Mr. Wane Mkisi, kuna vitu vingi amechukua na sisi tumechukua, tutamshauri, tutaboresha yale ambayo ni mazuri. Yeah.
Kitu gani, changamoto gani kubwa ambayo mliface nyie mara ya kwanza kabisa mlipofika pale?
Kwanza ni hali ya hewa, lakini pia na ugeni wa watoto, kwa sababu watoto wengi nimeshatoka kuzungumza kwamba hawajazoea kucheza international, ndio kwa mara ya kwanza wanaenda. Kwa hiyo mazingira hayo yalikuwa ni magumu kwao, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda hao walikuwa wanazoea. Lakini kwa maana ya mpira wetu wa Tanzania kuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu sisi Magnet tayari tumejaribu na kuna mambo ambayo tayari tumeona yametupeleka kwenye level fulani. Kwa hiyo tunazidi kuendelea kuboresha ili tuweze kwenda juu zaidi. Kama ambavyo tunazungumza siku zote kwamba mazingira ambayo tunakutana nayo na namna ambavyo tunaandaa watoto wetu, huwa sisi tunasema ni leading academy in East and Central Africa kwa sababu nyingi, kwa sababu ukitazama kwenye academy ya Magnet ni sehemu pekee ambayo unaweza kukuta mtoto mwenye miaka 4 anafundishwa namna ya kucheza mpira, kitu ambacho huwezi kukikuta kwenye nchi nyingi za Afrika.
Watu wengine ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye hizi international games, na pia hali ya hewa ilikuwa, tulikuwa kuna joto sana huko.
Fibonaka.
Fibonaka. Fibonaka, hebu tupe experience yako mlivyofika huko na kitu gani hasa ambacho mmejifunza katika michuano yenu huko nchini Spain.
Experience niliyopata kwamba kucheza mpira ni ngumu, kukutana na mechi ngumu, lakini nimefanikiwa kucheza, kushinda mechi mbili au tatu na kufungwa zingine. Mimi kwangu niliona experience ni ngumu sana sababu tucheze na timu kubwa kama Atletico Madrid, Real Madrid na timu zingine. Tumecheza na nchi kama Spain, nchi za Spain, Ufaransa na za China. Tofauti nimeuona kwamba hao wanacheza wanapocheza wenzio wengine huko Ulaya, lakini kija kwa Tanzania hatuchezi mapasi, tunacheza chenga tu kila saa, tunaenda mbele, tunaenda nyuma, tunaenda mbele. Na tulichojifunza kwamba tukicheza mpira, tulipocheza sisi mpira hatukabi, tukopo tunakaa mbele kila saa.
Mimi pia ningetamani kucheza Barcelona.
Kwa nini?
Eh?
Nini?
Kwa sababu Barcelona timu nzuri, wanapopiga pasi, wana coordination nzuri na kule mpira umeendelea, development ya mpira ni kubwa kuliko huku.
Unajisikiaje kuwa mchezaji ambaye umewekwa kwenye YouTube, umefunga goli la penalti nzuri, ipo kwenye YouTube, unajisikiaje?
Nilijisikia vizuri ila pia nawapongeza teammates wenzangu, maana bila wao ile penalti isingetokea. Kwa hiyo mimi sitaki tu kuchukua sifa peke yangu, nilikuwa pia nataka kuwasifia na teammates wenzangu.